Ni Mwanga wa MBCI Radio, matukio ya hivi punde nchini na kimataifa.
Baadhi ya taarifa tulizokuandalia usiku wa leo: IEBC yajiondoa kutoka kamati ya andalizi ya uchaguzi inayoongozwa na Jaji Mkuu Rais Uhuru Kenyatta kuhutubia bunge la taifa hapo kesho. WHO imekiweka kirusi cha Omicron katika kiwango cha hatari zaidi. Usiku mwema popote ulipo msikilizaji, hujambo na karibu. Jina langu ni Vincent Kimutai. Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa hapo kesho kuhutubia taifa, huku janga la COVID-19 likitarajiwa kuwa miongoni mwa masuala yatakayozungumziwa na Rais Kenyatta katika hotuba yake kwa taifa huko bungeni kesho. Rais pia ataangazia miradi ya maendeleo ambayo serikali yake imeafikia kufikia sasa. Suala la usalama wa kitaifa pia utapewa kipaumbele. Hotuba hiyo inatarajiwa kuangazia pia jinsi vyombo vya usalama vimejiandaa kwa uchaguzi pamoja na ujumbe wa uwiano na umoja. Hadan Kian ni mbunge wa Eldas.
There are issues that have been identified, there are issues that he felt were part and parcel of his legacy, and therefore he'll be telling us how far he has gone, the government has gone in the realization of the same, where we are, and what is expected. We cannot afford to have actually a dispute in Kenya here. Where will the world go in Sub-Saharan Africa? It's only Kenya. We expect nothing short of a peaceful, transparent, democratically held elections. IEBC must meet the test and the expectation of the people of Kenya. The security apparatus must be ready.
Hotuba hiyo imeratibiwa kwenye katiba kufanyika kila mwaka, ambapo rais anatoa taarifa kwa taifa kuhusu hatua zilizopigwa na serikali yake katika masuala kadhaa. Hotuba hiyo itatolewa ikiwa imesalia takriban miezi 9 kukamilika kwa hatamu ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta. Na taarifa nyingine msikilizaji, ni kuwa maandalizi ya uchaguzi mkuu yanakabiliwa na changamoto baada ya tume ya uchaguzi nchini kujiondoa kutoka kwenye kamati maalum iliyoundwa kushughulikia maandalizi hayo. IEBC inasema kuwa kamati hiyo ambayo inaongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome inahujumu majukumu yake ya kikatiba, kwani kamati hiyo ambayo inajumuisha asasi mbalimbali za serikali inaeleza IEBC jinsi ya kufanya kazi yake. Ni takriban mwezi mmoja tangu kubuniwa kwa kamati ya andalizi ya uchaguzi inayoongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome na inayowashirikisha mawaziri Ukur Yatani wa Hazina ya Kitaifa, Joe Mucheru wa Habari na Teknolojia pamoja na Daktari Fred Matiang'i wa Usalama, na sasa imeanza kuyumba, IEBC ikijiondoa kwa kamati hiyo. Chebukati amesema IEBC haitashiriki kwa vikao vya kamati hiyo inayoshughulikia maandalizi ya uchaguzi. Kwa mujibu wa Chebukati, makamishna na maafisa wa tume hiyo hawawezi kuagizwa au kudhibitiwa na mtu yeyote au asasi zinginezo, ila wanafuata mwongozo wa katiba. Chebukati anasema IEBC imetengwa katika kamati hiyo na kupatia kipaumbele asasi zingine za serikali katika maandalizi ya uchaguzi. Chebukati vilevile amesema kujumuishwa kwa asasi zingine za serikali kutahujumu imani ya Wakenya kwa tume ya IEBC na kuathiri uwezo wa kuendesha uchaguzi. Haya yanajiri siku chache baada ya chama cha UDA kumkosoa Jaji Mkuu Martha Koome kwa kujihusisha na maandalizi ya uchaguzi. Licha ya hayo, Jaji Mkuu alijitetea kwa kusema majukumu yake hayaingiliani na majukumu aliyonayo kwenye kamati hilo. Na kwingineko, shughuli za masomo zimesitishwa katika chuo kikuu cha Moi, hasa kwenye idara ya utabibu, baada ya wahadhiri kuanza mgomo wao rasmi wakilalamikia kucheleweshwa kwa marupurupu yao. Ni hatua ambayo imewaghadhabisha wanafunzi wa chuo hicho ambao waliratibiwa kuanza mtihani wao leo hii, ambapo sasa wameutaka usimamizi wa chuo hicho kufanya mazungumzo na wahadhiri ili kuwapa fursa ya kukamilisha masomo yao. Wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano wa wanafunzi chuoni humo Omar Mohamed, wanafunzi hao wamesema migomo ya mara kwa mara imerejesha masomo yao nyuma.
And Moi University being the best medical school in East and Central Africa, we want to say we shall not look at Moi University plunder into problems and finally being closed because of mismanagement.
We want to call upon the KMPDC. We need them to standardize medical education.
It can't be that students in Moi University are spending 8+ years in university, while in other colleges and other university, they are spending 5 or 6. That's totally unfair for us.
Wanafunzi hao sasa wamependekeza mafunzo ya utabibu kuondolewa chini ya usimamizi wa chuo kikuu cha Moi, wakisema wamehangaika kwa muda mrefu.
It seems that Moi University imeshindwa kushughulikia hii maneno. What we want to say, it is so clear that doctors' matters can only be handled by doctors. Doctors' matters can only be handled by doctors. So we are telling Moi, we as College of Health Sciences, we want this college to succeed from Moi University and to be handed to Moi Teaching and Referral Hospital.
Yes. Yes, I would start by saying that why Moi University?
Yes.
Why? We are tired of being used as scapegoats every time we have lecturer strike and doctor strike.
Hii leo madaktari ambao ni wahadhiri wa chuo kikuu cha Moi mjini Eldoret wameanza rasmi mgomo wao wakilalamikia kutolipwa marupurupu yao kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Na tukiangazia taarifa nyingine ni kuwa naibu wa rais William Ruto amesema vyama vya kikabila havipaswi kupewa fursa katika ulingo wa kisiasa wa taifa hili. Ruto ametaja vyama hivyo vya kikabila kuwa vinahujumu maendeleo ya taifa hili kwa kuwa huchochea uchuki, ukabila na migawanyiko. Naibu wa rais pia ametumia fursa hiyo kwa mara nyingine kusema kuwa hatambui nguvu za dola, maslahi, yani system, kuamua serikali ijayo. Akizungumza baada ya kukutana na akina mama zaidi ya wanachama 3,000 wa kundi la wamama wa Asal kutoka maeneo bunge yote jijini Nairobi ambalo limejitokeza kupigia debe mfumo wa kiuchumi wa bottom up, Ruto ameelezea utayarifu wake kuwakabili wapinzani.
Nataka wajue vile Wakenya wamesema hawapangwingwi, na mimi nataka niwaambie, mimi pia kama hustler sipangwingwi. Wao wanaweza kupangwa na deep state, wapangwe na system, lakini sisi hatupangwingwi.
Ruto ameungwa mkono na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ambaye amemhakikishia naibu wa rais kuwa ataendelea kumpigia debe katika safari yake ya kuwania urais mwaka ujao.
President wenu ni nani? Nauliza ndio runinga isikie, kwa sababu kuna wengine tunasikia wanapanga na system, na wanasema wakipanga na system wanaweza kuingiza president mwingine. Mseme wasikie, president wetu 2022 ni nani?
Mkutano huu umefanyika nyumbani kwa naibu wa rais William Ruto mtaani Karen jijini Nairobi. Na tukiangazia masuala ya elimu sasa ni kuwa serikali inafadhili mpango wa utoaji mafunzo kwa walimu wa mtaala mpya wa elimu kote nchini kwa gharama ya shilingi bilioni 3.4 huku maandalizi ya mpito wa kuingia katika shule ya upili yakishika kasi. Akiongea mjini Naivasha wakati wa kongamano la siku moja na wanahabari, afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuajiri walimu Daktari Nancy Macharia amesema walimu 229,292 wa shule za msingi za umma na kibinafsi wa gredi 1 hadi la 5 na walimu 1,166 kutoka vyuo mbalimbali vya mafunzo ya walimu tayari wamepata mafunzo hayo. Amesema mafunzo hayo yalishirikishwa na taasisi mbalimbali ili kuhakikisha mtaala umeshughulikiwa kikamilifu. Macharia wakati huo ametoa hakikisho kuwa serikali inawapa uwezo wa kutosha walimu wa shule ya upili. Amesema tume ya kuajiri walimu inashirikiana na Baraza la Kitaifa la Mitihani hapa nchini KNEC na taasisi nyingine za utoaji mafunzo kubuni masomo yanayofaa ambayo yatatathminiwa na walimu husika kupitia mtandao. Na huku dunia ikitarajiwa kuadhimisha siku ya ukimwi Jumatano wiki hii, Baraza la Kudhibiti Ukimwi nchini limekashifu unyanyapaa dhidi ya watu wanaoishi na ukimwi na wale wanaotumia mihadarati. Mkurugenzi mkuu wa baraza hilo Ruth Laiboni Marsha amesema kuwa visa dhidi ya unyanyapaa vimeongezeka mno licha ya visa vya ukimwi kuwepo kwa zaidi ya miaka 30 humu nchini. Kulingana na Marsha, kiwango cha unyanyapaa dhidi ya watu wanaotumia mihadarati kwa kujidunga sindano kiko juu zaidi ikilinganishwa na wale ambao wameambukizwa virusi vya ukimwi.
It's not one person who is going to end AIDS in Kenya. It will take all of us.
And it will take all of us to stop shying away from the subject. We must speak about HIV, we must speak about sex. We also must speak about protection, because it's no one, it's all of us, it's our business. And if we join together, we then end AIDS. But if we continue dividing ourselves into different factions, then this epidemic will be with us. It is now 37 years old in Kenya, and we hope that the progress we have made can be accelerated.
Na katika taarifa nyingine ni kuwa Rais Uhuru Kenyatta amewahimiza makurutu waliojiunga na kitengo cha polisi cha utawala AP ambao wamefuzu leo hii kudumisha maadili na kuwatumikia wananchi kwa mujibu wa sheria. Rais pia ameelezea haja ya maafisa wa polisi kuwa kielelezo katika kuzingatia sheria. Esther Mwende na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza katika hafla ya kufuzu kwa makurutu hao katika chuo cha mafunzo ya polisi cha Embakasi, rais pia ameeleza haja ya maafisa wa polisi kuwa kielelezo katika kuzingatia sheria. Kenyatta pia amewahakikishia maafisa hao kuwa serikali itaendelea kuweka mikakati na kununua vifaa vya kisasa ili kukabili uhalifu na ugaidi nchini.
Now more than ever before, you should remain focused and uphold the highest standards of professionalism, dignity, integrity, and fidelity to the law. The training program that you have just completed, I am confident, has prepared you to counter effectively the growing sophistication and viciousness of organized crime and terrorist groups.
Wakati huo huo, rais ameipongeza idara ya huduma za polisi NPC kwa juhudi zake na kuhakikisha masharti ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona yanazingatiwa.
That mission of enforcing public health measures was not part of the regular operations of the NPS. So the exemplary way in which the service quickly adapted to the new demands imposed by COVID-19 is a reminder to all of us of the fluid nature of contemporary law enforcement environment.
Akizungumza katika hafla hiyo, waziri wa masuala ya ndani Daktari Fred Matiang'i amewahakikishia Wakenya kuwa ataendelea kuhakikisha usalama unadumishwa nchini hata zaidi, huku akitoa wito kwa Wakenya kushirikiana na maafisa wa usalama kuwakabili wahalifu. Hafla hiyo ya kufuzu imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo Inspekta Mkuu wa Polisi Hilary Mutyambai miongoni mwa wengine. Nikiripotia Mwanga wa MBCI Radio, jina langu ni Esther Mwende.
Na tukiangazia sasa taarifa za mahakamani ni kuwa wafungwa watatu washukiwa ugaidi ambao walitoroka gereza kuu la Kamiti wamekiri kosa la kutoroka gerezani. Wafungwa hao wamefikishwa mahakamani mchana wa leo na kufunguliwa mashtaka ya kutoroka jela, ambapo pia wamekana madai kuwa walitekeleza misururu ya uhalifu baada ya kutoroka. Mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Kawa Diana Mochache, watatu hao wameandamana na askari wanne wa jela wanaotumiwa kuwasaidia kutoroka. Watatu hao wamekuwa wakizuiliwa katika makao makuu ya kitengo cha kukabili ugaidi kwa siku 10 baada ya polisi kuomba muda wa kukamilisha uchunguzi. Wafungwa hao waliambia mahakama kuwa walisaidiwa na askari wa jela kutoroka. Msimamizi wa jela la Kamiti Gerald Mutembei, naibu wake na askari jela wanne pia wamefikishwa mahakamani baada ya kuzuiliwa kwa siku 8 ambapo wamekana kusaidia wafungwa hao kutoroka. Tukisalia kwenye taarifa ya mahakamani ni kuwa mahakama kuu imekataa kutupilia mbali kifungo cha miezi 4 alichohukumiwa mkuu wa idara ya upelelezi George Kinoti kwa kupuuzilia agizo la mahakama lililomhitaji arejeshe bunduki za mwanabiashara Jimmy Wanjigi, kama anavyotupasha Steve Khaimba.
Jaji Anthony Mrima amesema maagizo ambayo alitoa mnamo Novemba 18 inafaa kutekelezwa. Kinoti kupitia kwa wakili wake Cecil Miller alikuwa ameomba mahakama kusimamisha kifungo hicho huku akidai bunduki zile haziko mikononi mwake. Alisema iwapo mahakama ingekuwa inafahamu kuhusu ushahidi huo mpya haingefikia uamuzi ambao ilikuwa imetoa. Kinoti vilevile amesema bunduki za Wanjigi zinazuiliwa na bodi ya kutoa leseni za umiliki wa bunduki. Hata hivyo, Mrima katika uamuzi wake alisema Kinoti alishindwa kuthibitisha jinsi bunduki zile zilitoka kwake hadi kwa bodi. Wanjigi alikuwa ameshtaki Kinoti kwa kukosa kurejesha bunduki zake licha ya agizo la mahakama. Amesisitiza kuwa bunduki zake ziko mikononi mwa Kinoti wala sio bodi. Ikumbukwe kuwa wiki Jana mwanasheria mkuu wa serikali Paul Kihara Kariuki aliwasilisha ombi la kutaka agizo hilo kusitishwa. Kihara alielezea mahakama kuwa amri hiyo ilitolewa kwa ofisi isiyofaa kwa kuwa si Kinoti aliyejukumiwa kumrejeshea Wanjigi silaha zake. Stephen Khaemba, MBCI Radio.
Msikilizaji, taarifa hizi za Mwanga zinaendelea kujia moja kwa moja kutoka MBCI Radio, kituo kinachobadilisha maisha yako. Pia unaweza fuatilia matangazo zetu kupitia tovuti yetu ya www.mbcmedia.com au fuatilia vipindi vyetu kwenye Facebook at MBCI Radio. Hivi punde rejea na taarifa zaidi kutoka ulingo wa kimataifa.
Unasikiliza Mwanga wa MBCI Radio, matukio ya hivi punde hapa nchini na kimataifa.
Karibu tena. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO leo hii limekipa daraja la juu la hatari kirusi kipya cha COVID-19 ambacho kimebadilika kabisa, kilichopewa jina la Omicron, ambacho kinasambaa kwa kasi. Katika nyaraka yake iliyotolewa leo, shirika hilo la Umoja wa Mataifa pia imesisitiza kwamba wanasayansi bado hawana ufahamu wa kutosha kuhusu kirusi hicho na namna gani ambavyo kinaweza kubadilishwa mwenendo wa janga la COVID kwa wakati huu. Hata hivyo, shirika hilo limesema idadi kadhaa za utafiti kuhusu kirusi hicho kinaendelea kwa sasa, lakini tathmini hii ya WHO pamoja na mambo mengine imejikita idadi ya mabadiliko tangu kuzuka kwake huko Afrika Kusini, ambayo inatoa mashaka ya kuweza kusababisha kuambukizwa tena kwa wagonjwa ambao tayari wameugua COVID-19. Kufikia hapo, msikilizaji, nahitimisha Mwanga awamu ya saa 3. Dakika ni 18 baada ya saa 3. Paul Kagi anarejea hapa kuendelea na The Family Corner hadi saa 5 usiku. Jina langu ni Vincent Kimutai. Tegemea mengi zaidi kutoka kwake Jacinta mapema kesho asubuhi kwenye Mwanga.
Umekuwa ni Mwanga wa MBCI Radio. Sikiliza MBCI Radio kupitia www.mbcimedia.com. Wasiliana nasi kupitia 0711 670301. MBCI Radio, transforming lives.
Meru Here We Come 96.8 FM.